Kuzuga fans. Unajua unawazuga fans, Kagere na nani wamepigana na kocha wake, hali click. Unawazuga fans Mo si kafanya hivi, hali click. Unawazuga fans kwamba si Morrison tumekata rufaa CAF na CAS. Unawazuga tu, unaendelea kuwazuga, unaendelea kuwazuga, lakini mwisho wa siku washabiki wetu hao tusiwaone wajinga, wako vizuri sana kichwani. Siku watakapogundua kwamba tunaongopewa kila siku, zile bakora au zile ngumu walizowapiga washabiki wa Simba zita backfire kwa viongozi. Na wahusia, mimi nazifahamu hizi club, nazifahamu vizuri sana. Nimekulia humo, nimezaliwa humo, najua misingi ya hizi club. Ni rahisi kuongopea kwa kipindi fulani, lakini huwezi kuongopea muda wote. Watagundua tu, na siku akigundua, subhanallah, bora hata sie Simba, subhana man ghamara alwujuda bijudi tahiyatan, bakora zitakazoruka pale watakimbiana watu. Hao waongopewe siku zote, waongopee kwa muda tu. Ukiwaongopea siku zote wanakupiga kuna siku, na hilo ndio tunaloliogopa. Kwa hiyo tusiendelee kuwaongopea washabiki wetu, tuwaambie ukweli, tutoe majawabu ya kile wanachokereka nacho, bila magimbi ile wanachokereka nalo, watoe majawabu, waache kuhangaika na Ben, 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 Ben ni kitu kingine. Ben ni another level.
Unajua tangu mwanzo nilipokuwa ninahoji kwamba sisi kama Yanga tutafaidika vipi na mgogoro huu wa Morrison dhidi ya Simba kuhusiana na mkataba wake, nilikuwa nina maana na nilikuwa namaanisha ishu ya msingi. Kwanza lazima tufahamu masuala ya kimkataba. Kesi ya kwanza ya Yanga dhidi ya Morrison ilikuwa ni Yanga na Morrison hawakubaliani. Yaani Morrison anakataa sina mkataba, Yanga anasema nina mkataba. Kwa hiyo kwa mfano ile kesi ya kwanza, kama Yanga na Morrison wangekuwa wanakubaliana, yani hawapingani, bila kujali kwamba ule mkataba ulikuwa na mapungufu. Yani kwa mfano kama Simba ndo angekuwa ameshtaki Yanga kwamba bwana ina mkataba na Morrison wakati mkataba una mapungufu, maana yake ni kwamba sheria ingeruhusu sasa kati ya Yanga na Morrison wakae mezani wakubaliane kufanya marekebisho ya mapungufu yaliyojitokeza kwenye mkataba. Lakini sasa kwa nini Morrison aliachiwa huru? Aliachiwa huru kwa sababu yeye alikuwa anasema sitaki, Yanga inasema nataka, wewe una mkataba wangu. Lakini kama wangekuwa wana kauli moja kupingana, maana yake maamuzi yasingemwacha Morrison kuwa huru. Maamuzi yale yangeamuru kwamba wao wakae mezani wakubaliane kufanya marekebisho. Sasa tunarudi kwenye hili la Simba, Simba dhidi ya Morrison. Hili kwa Yanga halimuhusu. Kwa nini halimuhusu? Kwa sababu mkataba wowote unapokuwa na mgogoro, ishu hiyo inaihusu huyo mwenye mkataba na aliye, yani kwa mfano mwajiri na mwajiriwa. Maana yake ishu ya Morrison na Simba inawahusu wao. Wao ndo wanaweza wakakaa mezani wakasema okay, mkataba wetu ulikuwa na mapungufu, sasa tunakubali kurekebisha, ndio sheria inavyosema hivyo. Lakini kama itatokea Morrison atakataa sasa kwa bwana, mimi sina mkataba huu na mapungufu kwa Simba, hapo sasa ndio sheria inamruhusu Morrison kuwa huru na Simba ananyang'anywa hizo pointi 3. Kwa lazima tuelewe, sio kwamba hii kesi inavyoenda hapa Simba atanyang'anywa pointi 3 moja kwa moja, hapana. Ni maana yake ni kwamba TFF itaruhusu sasa wao Simba na Morrison wafanye makubaliano ya kurekebisha mkataba. Hiyo ndio sheria inavyosema. Sasa tunapozungumza mambo mengine, ndio maana mimi tangu mwanzo nimesema. Lakini pia tena tukumbuke, kama hawa watu watakubaliana kukaa mezani wakarekebisha ule mkataba ukawa uko sawa sawa, Simba ina haki ya kuishtaki Yanga kwa kutoa taarifa, kwa sababu mkataba wa Simba na Morrison ni siri ya Simba na TFF. Yanga mmeitoa wapi? Na kama mmetoa, hata kama mlipewa na Simba au mlipewa na TFF, kwa nini muweke public? Kuna kesi nyingine ya kuchukua taarifa za siri za klabu nyingine na kuziweka public. Hiyo ni kesi nyingine. Kwa hiyo tusishabikie tu mambo bila kuangalia kiundani kuna shida gani. Ndio maana mimi nilisema ngoja ninyamaze tuone itakavyokuwa. Lakini nawaambieni katika hili bado itabaki Simba na Morrison ni wa mchezaji wake halali. Subirini mtaona.